أما اليوم في خطبتنا الشريف في مسجدنا الشريف مسجد محمد سوف ندندن ونتكلم ونوضح حول الموضوع الآيتين من كتاب الله تبارك وتعالى. يقول الله تبارك وتعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote niwahusie jambo la kwanza, ama mwanzo kabisa niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutoa ahadi kwa wale wamchao na kusema ya kwamba hakika wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao watakuwa ni wenye kufaulu siku ambayo siku hiyo ni siku ya yaumul qiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba hakika ya wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao wamefaulu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo mtaweza. Allah amekupatia afya, Allah amekupatia uzima, amekupatia siha na afya. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kumcha yeye na si kufanya chochote ambacho ameweza kukiamri, ameweza kukiharamisha. Ndugu zangu katika imani, katika siku ya leo, katika Jumaa yetu mubarak, tutazungumzia aya mbili za Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo aya hizi, aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya kwamba bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba hakika nyinyi mmekhiari ama mmechagua maisha ya dunia. Fanasitum anna Allah tabaraka wa ta'ala qal, na mkasahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya kwamba wal akhiratu khairun wa abqa, kwa maana akhira ni yenye kheri zaidi, lakini pia ni yenye kubakia. Ndugu zangu katika iman, hizi ni aya mbili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziteremsha ama ameziweka katika kitabu chake kitukufu, kitabu ambacho la raiba fi, hakina shaka ndani yake. Ndugu zangu katika iman, hii ndio maudhui yetu ya leo biidhnillahi ta'ala. Watu wameweza kuchagua maisha ya dunia wakasahau ya kwamba akhira ni bora zaidi na ni yenye kubakia. Na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam katika suratul Kahfi ya kwamba wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabata al-ard faasbaha hashiman tadhuruhu ar-riyah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba awapigie mfano watu gani ambao wanatakiwa wapigiwe mfano, kwa maana ni watu wa umma wake, ambao watu hao si watu wengine bali ni sisi ambao tuko katika umma wa Mtume alayhi salatu wassalam. Akamwambia wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samai, mfano wa maisha ya dunia ni kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha maji kutoka mbinguni, na maji hayo yakishateremka kutoka mbinguni, kwa maana maji hayo ni mvua na si kingine. Mvua ikishateremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kitakachofuata ni ardhi kupata rutuba na kuweza kumea mimea yake, na mimea kuweza kuota. Mimea ile ikishaota, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema ya kwamba mimea ilipoota, mimea ile ikawa ni yenye kuvunwa. Baada ya kuvunwa mimea ile, Kilichobakia ni yale mashuke ama mimea baada ya kuvunwa, mabua yakabakia ama vibua vikabakia. Baada ya kubakia vibua, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba vibua vile vikawa ni vyenye kupeperushwa na upepo, kwa maana thamani ya vibua ama vibua vile vitakuwa imeshakwisha, kinachobakia ni upepo kupuliza ile mimea ama vile vibua. Na hivi ndivyo ilivyo dunia, kadauratu zar'i, dunia ilivyo ni kama mfano wa mzunguko wa wale wakulima ambao wanalima, kwa maana ya kwamba mvua itanyesha. Baada ya mvua kunyesha, kitakachofuata ni mimea kustawi. Baada ya mimea kustawi, kitakachofuata ni watu kuvuna mimea ile. Baada ya kuvuna mimea ile, kitakachofuatia ni kwamba vitabaki vibua pekee ambavyo havina thamani yoyote zaidi ya kupulizwa na upepo. Na hivi ndivyo maisha ya dunia yalivyo. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina, fahamuni ya kwamba maisha ya dunia ni mchezo, lakini si mchezo peke yake, bali ni pumbazo, lakini pia maisha ya dunia ni mapambo. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hivi? I'lamu annama alhayatu dunya, fahamuni ya kwamba maisha ya dunia ni mchezo. Na sote tunafahamu ya kwamba mara zote mchezo pindi unapoanza lazima uwe na mwisho. Ndivyo hivyo hivyo dunia ilivyo, ya kwamba leo unazaliwa, lakini kumbuka kuna siku hautokuwepo duniani tena, kwa maana uhai wako utakuwa ni wenye kutoweka. Lakini ni pumbao, dunia hii imeweza kuwapumbaza watu wakasahau kuitafuta akhira yao, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ya kwamba tuitafute akhira yetu kupitia dunia yetu. Lakini watu wakapumbazwa na dunia, michezo yote ya kipumbavu ambayo haifai katika dunia hii kuweza kuifanya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuiharamisha, lakini ndio michezo ambayo watu wanaikimbilia na wanaiendea kwa wingi, wanasahau ya kwamba hii dunia ni pumbazo. Lakini pia dunia hii ni pambo, na mara zote mtu anayejipamba, anayevaa vizuri, kuna wakati nguo yake itachafuka, ataivua, itaenda kusafishwa kwa mara nyingine tena. Mtu atakayejipamba atajipaka manukato yake vizuri, manukato yatakwisha, baada ya hapo ataenda kupaka kwa mara nyingine tena. Ndivyo ilivyo dunia, ya kwamba ni kama vile mchezo, ni pumbazo kwa watu ambao wameweza kuamua sasa wapumbazo na dunia. Lakini pia dunia hii ikawa ni mapambo, ama ni pambo kwa wale ambao wameamua kujipamba na dunia, kwa maana ya kwamba watajipamba leo, kesho, kesho kutwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akishawaondoa katika dunia hii, tayari mapambo yale yatakuwa yameweza kuwatoka. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo ilivyo dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume aweze kutupigia mfano wa maisha ya dunia, vile ambavyo maji yanateremshwa kutoka mbinguni, lakini pia maji yale yakishateremka yanasababisha mimea inaweza kuota. Mimea ikishakwishaota, baada ya hapo watu watavuna mimea yao, na itakapobakia ni vibua peke yake. Vibua vitakuwa havina faida yoyote zaidi ya kupulizwa na upepo. Na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tuliyotaka kuiangalia hivi sasa akasema kwamba fahamuni ya kwamba maisha ya dunia ni kama vile mchezo, na si kama bali ni mchezo, lakini pia ni pumbazo kwa wale wenye kuamua kupumbazwa, lakini pia maisha ya dunia ni mapambo kwa wale wenye kuamua kujipamba na dunia. Lakini tukumbuke ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam, Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote hawa wameweza kututaka ya kwamba akhira yetu tuitafute kupitia dunia yetu. Ni vipi tutaitafuta akhira yetu kupitia dunia yetu? Kwa kufanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuamrisha tuweze kuyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka watu waweze kutoa sadaka, ametaka watu waweze kufanya ibadati ambazo ameweza kuziamrisha, kwa maana ili uweze kufaulu katika dunia hii, uweze kuitafuta akhira yako kupitia dunia hii, ni lazima uweze kuswali, uweze kutoa zaka, uweze kutoa sadaka, uweze kusimamisha nguzo zote tano ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezielezea katika hadithi. Ukishafanya haya yote, kwa maana dunia yako utakuwa umeweza kuipambania vizuri na utakuwa umeweza kuipata akhira yako kupitia dunia yako. Hii dunia, ndugu zangu katika iman, ad-dunya fania, dunia ni yenye kupita, wal akhiratu baqiya, na akhira ni yenye kubakia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Watu wameweza kuchagua maisha ya dunia wakasahau ya kwamba akhira, kwa nini wasiichague? Kwa sababu akhira ndiyo yenye ubora zaidi, lakini pia ni ndio yenye kusalia na yenye kubakia. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea ya kwamba katika dunia hii kuna watu ambao wanaiomba dunia, lakini wakasahau ya kwamba wanatakiwa waiombe dunia hii kheri, lakini pia waombe katika akhira kheri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wama lahum fil akhirati min khalaq. Kuna watu ambao wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwapatia maisha ya dunia ama aweze kuwapatia katika dunia hii yaliyokuwa ya kheri. Fama lahum min akhirati min khalaq, ya kwamba hawakumbuki ya kwamba katika akhira Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na chochote. Kwa sababu gani? Da'u min Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya, yaliyokuwa ya kheri peke yake. Wamemwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia awapatie yaliyokuwa ya kheri, wakasahau ya kwamba katika dunia, katika akhira pia wanatakiwa wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuwa ya kheri. Faminan nasi man yaqulu rabbana fi dunya hasana wama lahum fil akhirati min khalaq. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema ya kwamba wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Lakini katika watu hao hao ambao wameweza kuiomba dunia, kuna wapo ambao wameiomba dunia kheri ama yaliyokuwa kheri katika dunia, lakini wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awapatie yaliyokuwa akhira, yaliyokuwa bora zaidi, lakini wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwakinga na moto wake ambao moto huu ni wenye kuumiza na ni wenye kujutisha kwa wale wenye kuingia katika moto ule. Kuna watu ambao wako duniani wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba awapatie mali, lakini wanasahau ya kwamba awapatie mali hizi. Kwa nini wasimwombe Allah subhanahu wa ta'ala mali hizi waweze kuzitumia ili waweze kuitafuta akhira yao? Ndugu zangu katika iman, katika dunia yetu hii ya sasa kuna watu ambao wana pesa, lakini pesa hizi wanaweza kuziegemeza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuwapatia, lakini pesa hizi wanazitumia kwa ubaya. Kuna mashaikh na mashekhe wengi sasa hivi katika dunia yetu ya sasa, hasa katika Tanzania yetu hii ya sasa, wanasema ya kwamba wana pesa, wao sio mashekhe wa kawaida, kwa maana pesa zao walizopatiwa ni pesa nyingi sana kuliko mashekhe wengine, lakini wanasema ya kwamba pesa hizi Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia. Kumbe si hivyo, kumbe pesa hizi ni pesa ambazo wanazitumia kuzipata katika njia zingine ambazo si za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana njia ambazo si sahihi na njia ambazo ni za kitawi. Kuna mashekhe ambao wanasema wana majini, ya kwamba anaita majini wake ili waweze kumsaidia katika kazi zake, kwa maana katika da'wa, katika kuomba dua kwa watu na kufanya mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayahitaji. Lakini wanasahau ya kwamba minal jinnati wan nas, kuna watu na kuna majini, na wote hawa wametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna wa kumtegemea mwenzake katika namna moja ama nyingine. Kwa maana jini hawezi kumtegemea binadamu wala binadamu hawezi kumtegemea jini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu ama na wanadamu isipokuwa waje waniabudu, sio waje kutegemeana katika kazi zao. Kuna watu ambao wanasema ya kwamba Wanaita majini kwa ajili ya kufanya kazi zao. Lakini yote haya tunasema ya kwamba ni katika sihri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikemea katika Qur'an, na wanasahau ya kwamba asihru min al-kufr, aidha uchawi ni katika ukafiri, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Baqara anasema ya kwamba wama kafara Suleiman, hakuweza kukufuru Suleiman. Kwa sababu gani? Walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndio ambao waliweza kukufuru. Sababu ni ipi? Yuallimuna an-nasa sihra, wanafundisha watu uchawi. Hawa mashaitani ambao walikuwa wanafundisha watu uchawi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwaweka katika daraja ya makafiri, ya kwamba hawakuwa ni Waislamu bali ni makafiri. Huyo ni mwenye kufundisha uchawi. Je, ni vipi yule ambaye anakuwa ni mchawi? Kama mwenye kufundisha uchawi ni kafiri, je, yule ambaye ndiye mchawi mwenyewe atakuwa ni nani? Kwa maana yeye atakuwa bal hum adall, yeye atakuwa ameangamia zaidi na amepotea kuliko hata yule ambaye ni mwenye kuwafundisha watu uchawi. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo ambako imefikia dunia yetu ya sasa, ya kwamba watu wanasema kwamba wana majini wao, watu wanasema kwamba wana vitu ambavyo vya miujiza ambavyo havifahamiki kwa maisha ya binadamu wa kawaida. Ukimwelezea mtu hata kama hana akili timamu, ukimwelezea anafahamu ya kwamba yote yanayofanyika si mambo sahihi, si mambo ambayo yanafaa, si mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyaamrisha. Suleiman alayhi salam, Allah alimtakasa katika Qur'ani ya kusema ya kwamba hajakufuru na kwamba waliokuwa wamekufuru ni mashaitani, kwa sababu ya kwamba walikuwa wanafundisha watu uchawi. Leo hii tunaishi na binadamu ambao ni wachawi, tunaishi binadamu ambao wanajiegemeza katika itikadi za kichawi, kwa maana wote hawa wanakuwa ni katika wale makufaru ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia katika Qur'ani tukufu. Ndugu zangu katika iman, waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hii ni dua ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani tukufu, na dua hii ni dua ambayo Musa alayhi salam aliweza kuiomba ya kwamba amwandikie katika dunia iliyokuwa ya kheri, lakini hakusahau na kuishia katika dunia iliyokuwa ya kheri peke yake, akasema fil akhirati hasana, ama wa fil akhirah kadhalika aweze kupatiwa yaliyokuwa ya kheri. Lakini si hivyo peke yake, Ibrahim alayhi salam akasema ya kwamba alimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpatia yaliyokuwa duniani ya kheri, lakini aweze kumpatia makao yaliyokuwa mazuri katika akhira yake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina as-salihin, tukampatia ama tukamletea duniani iliyokuwa ya kheri, lakini hakuishia kwamba duniani iliyokuwa ya kheri peke yake, akaendelea na kusema kwamba wa innahu fil akhirati lamina salihin, ya kwamba katika akhira pia huyu Ibrahim alayhi salam akawa ni miongoni mwa watu waliokuwa wema. Hawa ni manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao walikuwa wakimwomba dua waweze kupatiwa duniani iliyokuwa ya kheri, lakini hawakuridhika hivi peke yake, wakamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika yaliyokuwa ya kheri katika akhira zao. Sisi binadamu wa sasa ndio ambao tumejawa kibri, ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu ya kwamba watu ambao wamo duniani, kuna watu ambao wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa duniani ya kheri peke yake, lakini wanasahau ya kwamba katika akhira hawatakuwa na makao wala sehemu ya kukaa. Sababu gani? Yaliyokuwa duniani ya kheri wamepatiwa, akhira hawakuyaomba, hawawezi kupatiwa. Mara zote anapatiwa mtu mwenye kuomba, asiyeomba hapatiwi. Lakini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambao wameomba dua ya kwamba waweze kupatiwa katika dunia yaliyokuwa ya kheri, waweze kupatiwa akhira iliyokuwa ya kheri, Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na moto wa Jahannam, moto ambao ni wenye kuumiza. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa ba'd. Katika khutba yetu ya pili tutaendelea na maudhui yetu aya hizi mbili za Allah subhanahu wa ta'ala anayosema, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Aidha, watu wameweza kuchagua maisha ya dunia peke yake wakasahau ya kwamba akhira ni bora na ni yenye kusalia na kubakia. Ibn Umar anasema ya kwamba radiyallahu anhuma, anasema ya kwamba ish fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi duniani kaana kwamba wewe ni mgeni, lakini pia uishi duniani kana kwamba wewe ni mpita njia. Mara zote mgeni akikaribishwa sehemu anahusika na vile ambavyo ameweza kukaribishwa navyo peke yake, visivyomhusu anaachana navyo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu ya kwamba katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu, msiweze kufuatiliana. Umekaribishwa kama mgeni, fanya kilichokuleta, ambavyo havikuhusu achana navyo. Ndivyo ambavyo duniani unatakiwa kufanya. Umekuja duniani, ishi kana kwamba wewe ni mgeni, fanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kukuamrisha, achana na ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kukuharamisha navyo. Lengo la wewe kuletwa duniani na kuumbwa kuletwa duniani ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuja kufanya ushirikina, sio kuja kujinadi wewe ni mwamba kuliko wengine, sio kuja kudhulumu, ama sio kuja kutumia nguvu zako kuwanyang'anya mali ambao hawana uwezo wa kupambana na wewe. Lakini pia ishi duniani kana kwamba wewe ni mpita njia. Mara zote mpita njia huwa ni mwenye kupita, anaachana na vyote ambavyo anakutana navyo njiani. Aidha atashughulika na kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tuondoe maudhi njiani. Chenye kukukera njiani, chenye kumkera mwenzako kiondoe njiani. Maadamu ni maudhi, kiondoe njiani. Kwa maana ya kwamba umekuja duniani wewe kama ni mpita njia, fanya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kukuamrisha. Fuata njia ambayo wewe ndio mwenye kuielekea. Aidha, haya maudhi ambayo ni yenye kuondolewa njiani ni kuwakumbusha wale ambao ni wenye kukengeuka katika njia na kuwarudisha katika njia iliyoweza kuwa imenyooka. Ndugu zangu katika imani, hivi tumewahi kufikiri fahal i'tabarna ya ahibati, ya kwamba je, tumeweza kutafakari na kufikiria kwamba maisha yetu ya dunia hivi ndivyo alivyo? Sisi ni wenye kuja leo, kesho ni wenye kuondoka, lakini maisha ya akhira ndiyo yenye kusalia. Ndugu zangu katika imani, katika maisha ya akhira, ama kabla hatujaelekea huko katika maisha ya akhira, kila mmoja ni lazima aweze kufikwa na umauti. Je, tumeweza kufikiria baada ya umauti wetu ni kipi ambacho kitafuata? Hivi umeweza kufikiria kwamba man alladhi sayahmiluni wa sayahmiluk, ni nani ambaye atakuja kunibeba mimi na atakuja kukubeba wewe? Kumbuka ya kwamba mwenye kunibeba mimi na mwenye kukubeba wewe hum a'azzu nnasi fi qulubina, ni watu ambao ni vipenzi vyetu, ndio ambao watakuja kutubeba sisi pilipo tutakapofikwa na umauti. Fahal i'tabarta ya ahibati, ya kwamba man alladhi sayahtu turabu alaina, ni nani ambaye atakuja kutuwekea sisi udongo katika makaburi yetu? Hum aqrabu nnasu fi qulubina, ni watu ambao wako karibu sana na mioyo yetu, kwa maana tuliwapenda. Lakini mtu huyu ambaye ulikuwa ni mwenye kumpenda, lakini pia ni yeye ambaye alikupenda, ndio ambaye atakuja kukuwekea udongo katika kaburi lako. Ndio huyu huyu ambaye atakuja kukubeba Wakisema ya kwamba tumharakishe kaburini, tumharakishe tukamstiri. Wewe ndio muhusika wa msiba, lakini huzungumzi chochote, si mwenye kunena chochote. Wenye kushughulika ni ambao wamebakia hai, ndio wenye kushughulika ya kwamba tufukue wapi kaburi lake, tuchimbe wapi kaburi lake, tumzike wakati gani, tumswalie msikiti gani, tumswalie sehemu gani. Lakini wewe unakuwa ni mwenye kubakia, ni mwenye kusikiliza yenye kusemwa peke yake. Lakini fa idha ma dhahabu watarakuka watarakuni, watu hawa wakishaondoka wakaniacha mimi wakakuacha na wewe. Katika hadithi al-Qudusi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba abdi, ewe mja wangu, dhahabu watarakuk wa fil qabri wada'uk walau dhallu ma'aka ma nafa'uk walam yabqa ma'aka illa ana wa ana al-hayyu alladhi la yamut wa ana al-hayyu alladhi la yamut. Ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ewe mja wangu, wameondoka tayari na wamekwisha kuacha, ama wamekuacha na wamekwishaondoka, na hata kama wangesalia na wewe humo kaburini wasingekusaidia chochote, na hakuna aliyebakia na wewe isipokuwa mimi. Walam yabqa ma'aka illa ana, hakuna aliyebakia na wewe isipokuwa mimi. Wa ana alhayyu alladhi la yamut, na mimi ndiye ambaye niko hai na siye mwenye kufa. Hii ndio nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyomuonyesha mja wake pindipo anapokuwa kaburini, ya kwamba yeye ni mwenye kuwa hai mara zote na siye mwenye kufa. Lakini wakati huo wewe anakuzungumzisha vile, tayari ulikuwa hai na umekwisha kufa huko kaburini. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo yalivyo maisha ya dunia. Leo tuko duniani, tumeyachagua maisha ya dunia, lakini tunasahau ya kwamba tunatakiwa tuitafute akhira yetu kupitia dunia yetu. Tunatakiwa tuichague akhira yetu ama tuitafute akhira yetu kupitia dunia yetu, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie yaliyokuwa duniani ya kheri, tusisahau kumwomba atupatie yaliyokuwa akhira pia ya kheri, na aweze kutuepusha na moto wake, moto wa Jahannam, moto ambao ni wenye kuumiza, moto ambao hauna maelezo ya mithili yake, maelezo ya mfano wake. Allahu a'lam ala hadha, Allah ndiye mwenye kufahamu juu ya moto huu una maumivu kiasi gani. Ndugu zangu katika iman, maisha ya dunia ni maisha yenye kupita. Ishi duniani kana kwamba ni mgeni, ishi duniani kana kwamba ni mpita njia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Watu wamechagua maisha ya dunia wakasahau ya kwamba akhira ndiyo bora na yenye kusalia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.